Nausal, una uwezo wa kunikimbia mimi. Kwanza nakukanda na nakupeleka pale pale nilipokufunga kama ng'ombe.
Hii namba kwa sasa ipatikani.
Huyu mtoto kiboko.
Hivi mama, huyu Magomba atakuwa ameenda wapi?
Watulia, anakuja sasa hivi.
Sasa mama, samahani kidogo, sijui niende uani. Haja imenibana, nakuja sasa hivi, sawa?
Mkamate hivyo hivyo. Hivi wewe ulikimbia ukadhani
Mama! Mama!
Ulikuwa wapi?
Ai, mama! Samehe mama, samehe mama.
nakuua. Magomba.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Baba, nisamehe.
Nitakuumiza.
Samehe baba, naomba nisamehe.
Nitakuumiza. Nitakuua.
Chuni mdogo wangu naomba nisamehe kwa.
Msamaha gani? Msamaha gani? Wewe kumpiga mama kofi wewe?
Nitakuua.
Eh? Wewe kumpiga mama yako kofi wewe?
Tunaongea na mama nisamehe, sirudi tena.
Nisikili, hakuna msamaha. Ingia ndani, chukua kilicho chako utoke.
Ah, basi toki mama, mimi sitoki hapa.
Mama basi, mama basi.
Haya, kafungashe.
Toka mama.
Kafungashe, nenda huko kwa kina Switi.
Natoka.
Fanya haraka.
Lakini tumempiga. Ile mama mimi nilikuwa naona tumsamee.
Na bado
Maana mpaka dakika hii anavyoonekana mapenzi yashamchizika.
nakwambiaje, hajachizika. Hauwezi ukachizika ukaja kumpiga mama yako kisa mwanamke. Yaani anamthamini Switi kuliko mimi? Switi bora kuliko mimi?
Sio kweli. Hapana.
Hajachizika bado. Achukue mabegi yake aondoke aende kwa kina Switi.
Lakini mama.
Mimi ndo nishasema, nimemaliza. We Magomba, toka ndani huko uondoke. Sitaki. Hapa kwangu ataondoka. Na ngoja nimfuate huko.
Mjomba, acha uhuni.
Mba vipi? Mbona shango kibao?
Kuna hela yangu niliweka chini ya godoro. Sioni. Kama umechukua useme mjomba.
Mzee, mimi sijachukua pesa yako. Alafu mimi mwenyewe huko ndani umeona huko? Na vichenji vyangu kibao tu. Sasa unapokuja kuniambia mimi nimekuibia pesa yako, unanirusha. Alafu mwenyewe siwezi kuharibu mtaani kwangu.
Mtalibani, usiniambie kama umechoka kuishi.
Mimi sirogeki mjomba. Kama unabisha, jaribu.
Au sio eh?
Wewe tu.
Kaka Yashkan, vipi?
Naam. Ah, vipi Chuni?
Za masiku.
Ah, salama tu.
Kweli kipindi kirefu hatujaonana.
Kweli, ni muda sana.
Vipi kwa sasa unaelekea wapi?
Ah, nipo na zura zura tu yani ndugu yangu.
Unamaanisha nini?
Ah, kwa sababu kwa blaza kule pamekuwa pamoto kweli.
Kwani NAUTHALI bado hajapatikana?
Bado hajapatikana mpaka sasa hivi.
Na kwa sasa unaishi wapi?
Ah, kiukweli mimi naishi guest house. Naweza amini pesa zangu mpaka sasa hivi zimeisha. Na hapa sijui nafanyaje.
Kwa hiyo hata pakulala hauna.
Of course.
Basi twende nyumbani kwetu kakaekae. Matatizo yenu atakapoweza kuisha, utaweza kuondoka.
Hapana. Mimi sasa hivi nafikiria kurudi kwa blaza.
Kwenda kwa baba zako sikushauri. Maana mimi ni shahidi namba moja, maana kaka yako amekukasirikia sana.
Ah, okay.
Sawa.
Nakusikiliza mzee Kilua.
Mbona unaonekana umekasirika sana kipenzi changu?
Usitake kujua hali yangu. Nipe majukumu yangu niondoke zangu.
Shida ni nini? Mbona ghafla umeanza kunichukia?
Unafikiri sijui kama unatembea na Naina? Hata ile siku ya kikao haukumleta kikaoni kwa sababu mlifungiana ndani kutwa mkibaruzana.
Wewe binti, muogope Mungu wewe.
Nipe majukumu yangu niondoke zangu. Na sasa hivi hapa nyoka lambi unga, ugusi hata nyonyo.
Nenda kamwambie kila mmoja kwamba leo tuna kikao. Naomba watu wote wapendeze na michoro waikoze.
Sawa, sema we mzee malaya sana na nitakukomesha.
Shadia, kimekutana tena rafiki yangu? Huyu atakuwa mzee Kilua huyu. Mbona nikamwambia mama yake.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, huyu anaitwa Yashikani.
Anaitwa Yasha. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Haya, karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
It's another case.
Huyu mzee Kilua mshenzi sana. Ametuambia tuje kwenye kikao, alafu yeye bado hajafika.
Tumsubiri kidogo, huenda atakuja.
Wewe na kelele, mshenzi nini wewe? Nitakuua.
Huna uwezo wa kuniua. Halafu mimi ni kiongozi wako. Jifunze kauli za kuongea na viongozi wako. Pindi ulipokuwa wewe haupo, nilipewa mimi uongozi wako.
Na wewe ndugu yako yuko wapi?
Dada, focus na maisha yako. Unijui sikujui.
Koma wewe, usinitishe. Alafu ongea na ndugu yako, anatembea na bwanangu Kilua. Usikute hata sasa hivi yupo na bwanangu anabaruzana.
Maneno gani ya kumuongelesha mgeni?
Umetoka wapi?
Nilikuwa kwa mzee Kilua tukibadilishana mawazo.
Naina, punguza hasira mdogo wangu.
Huyu anataka kuniletea ushamba. Oya, mimi sio wakuja.